Familia ya mwanasiasa na waziri wa zamani Joe Nyaga ilitangaza kifo chake na kuthibitisha kuwa alifariki kutokana na virusi vya COVID-19. Joe aliyefariki akiwa na umri wa miaka 72 atakumbukwa kwa mchango wake katika uongozi wa ODM kama mmoja wa wanachama wa Pentagon, akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga, naibu rais William Ruto na wengineo. Rais Mwai Kibaki ni miongoni mwa waliotuma rambirambi zao kwa familia ya Nyaga. Kifo chake kimetanguliwa na kile cha seneta wa Machakos Boniface Kabaka aliyefariki katika Nairobi Hospital alipokuwa anatibiwa.
Boniface Kabaka alikuwa mtu mzuri, tulifanya kazi na yeye kwa wakati fulani, alihudumu kwa serikali yangu kama mwanasheria ambaye alikuwa ananipa mawaidha, tukifanya kazi pamoja naye. Nimemfahamu kwa muda mrefu, ni mwanasheria ambaye alikuwa na kipawa kizuri sana cha kutetea haki ya wanadamu na haki ya Wakenya. Kama kiongozi wetu amepigania sana haki ya watu wa Ukambani, kutafutia pesa ya watu wetu wa Machakos ndio tuweze kupata maendeleo. Ni pigo kubwa sana ambalo limetupiga sisi watu wa Machakos.
Pole tena kubwa sana kwa familia ya Seneta Kabaka ambaye pia ni wakili, na niseme ya kwamba ni vizuri watu wasieneze maneno ambayo hawana uhakika nayo. Seneta Kabaka alikuwa mgonjwa na alikuwa hospitalini bado, na ningependa kusema ya kwamba pia yule mama alimsaidia, hakukosea chochote kumsaidia, na ni vizuri watu wawe wakisaidiwa wakati wako kwa hali mbaya.
Kama sisi watu wa Makueni, nataka kusema kwamba wakati tulikuwa tunafanya mambo ya revenue, huyu mjumbe alisimama na sisi na aliwekwa pressure na watu wa siasa atuache sisi watu wa Makueni na Kitui, na akakataa ili atusaidie. Kwa hivyo sisi tunasikia tumeumia sana roho.
Seneta Kabaka alizirai Ijumaa iliyopita mtaani Kilimani, Nairobi. Mumbi wa Mbogo, K24 Wikendi.